Mtu unajijua kabisa hauna hela, alafu ukifua nguo unachungulia kwenye mifuko ya suruali. Sasa sijui unataka kufanya mazingaombo.
TikTok imekuwa ni miongoni mwa social media platform ambazo zinakuja kwa kasi sana katika ulimwengu huu hapa wa leo, kiasi kwamba imekuwa ni tishio kwa mitandao ambayo imekuwepo toka kipindi hicho, kitu ambacho pia kimepelekea baadhi ya social media platform ambazo zimekuwepo toka kipindi hicho kuweza kuadapt mazingira ambayo yanapatikana katika platform hii hapa ya TikTok, kwa maana ya features ambazo zinakuwa zinapatikana katika mtandao huu hapa wa TikTok. Na kubwa zaidi ni uwezo wa kusambaza video zake fupi ambazo zinakuwa zina maudhui tofauti tofauti. So TikTok pia imekuwa na namna ya utumiaji tofauti kulingana na mazingira, ambapo mpaka sasa hivi kuna baadhi ya location ama nchi ambazo TikTok wanalipa mkwanja wao direct kwa content creators ambao wanatumia muda wao katika kutengeneza maudhui ndani ya mtandao huu hapa wa TikTok. Lakini pia katika maeneo mengine mkwanja ambao umekuwa ukitolewa katika platform hii hapa ya TikTok unakuwa ni tofauti. Kwa mfano kibongobongo, pesa ambayo inapatikana kule TikTok ni ile mpaka mtu awe amekutumia gift katika mtandao huu hapo wa TikTok. Na hii hapa pia imepelekea baadhi ya watumiaji wengi sana wa mtandao huu hapa wa TikTok kibongobongo kuichukulia kama sehemu ya kwenda kurefresh mind, sehemu ya kwenda kuenjoy. Na leo nataka nikusanue miongoni mwa washikaji ambao wameweza kuitumia hapa platform ambayo kibongobongo hailipi direct, na wameweza kuitumia hii platform kutengeneza mkwanja mrefu sana. So nikusii wewe ambaye bado huja subscribe kufanya hivyo, lakini pia kama umesubscribe umetisha sana, endelea kulike, lakini pia kushare video hii hapa kwa washikaji tofauti tofauti. Tunzetu. Nafasi ya tano ni mshikaji wa kuitwa Best King ambaye amefanikiwa pia kufikisha idadi ya followers ambao wanafika zaidi ya 656,000 katika akaunti yake ya mtandao wa TikTok. Na Best King pia anaingia katika hii hapa orodha ya watu ambao wameweza kuitumia TikTok katika kutengeneza mkwanja mrefu sana kibongobongo. Na kutoka kule TikTok ambako Best King alikuwa akishare clips tofauti tofauti zikimwonyesha aki act katika scene tofauti tofauti, lakini pia akifanya challenge za nyimbo nyingi sana kibongobongo na nje. Hii hapa pia ikampa nafasi ya kuweza kushiriki katika filamu tofauti tofauti kibongobongo ambazo mpaka sasa hivi zinafanya vizuri sana, lakini pia katika video tofauti tofauti ambazo huko pia amekuwa akivuta mkwanja wa kutosha. So ni kitu ambacho pia Best King ameweza kukifanya kwa kutumia idadi ya followers ambao anao katika mtandao wa TikTok, kwa maana kule ndiko alikoonyesha kipaji chake cha kuigiza, lakini pia kufanya challenge tofauti tofauti, na huko pia ndiko Best King akapatia jina lake. At the end of the day, washikaji ambao wanamhitaji wakaweza kuona kwamba anaweza kafaa pia katika michongo yao, that's why wanamvuta katika filamu tofauti tofauti, na mshikaji anajikuta anatengeneza pesa ndefu sana katika michongo kama hiyo hapo. Nafasi ya nne tunaye mshikaji wa kuitwa Mr. Mwanya ambaye mpaka sasa hivi ni miongoni mwa comedian wachache sana kibongobongo ambao wana jina kubwa sana, lakini pia wanatengeneza mkwanja mrefu sana katika platform tofauti tofauti. Na Mr. Mwanya ambaye mpaka sasa hivi katika mtandao wake wa TikTok amefikisha zaidi ya followers 689,000. Amekuwa ni miongoni pia mwa washikaji ambao wametumia idadi hiyo hapo ya followers katika mtandao wa TikTok kuweza kutengeneza mkwanja wake mrefu sana katika mitandao au mingine. Kwa mfano katika mtandao wa Instagram, Mr. Mwanya amekuwa pia akishare baadhi ya clips ambazo zinakuwa zinamuonyesha endorsement zake, lakini pia mkwanja wake mrefu ambao ameutengeneza kwa kutumia jina ambalo ametoka nalo TikTok, ambako pia ndo nyumbani, and then akawa amemove katika hizi hapa platform nyingine nyingine ambazo pia zinamwezesha yeye kutengeneza pesa ndefu sana. So unaweza ukafanya kama alivyofanya Mr. Mwanya kuhama kutoka katika mtandao wa TikTok na kuja katika mitandao mingine ambayo inakuwa inamwezesha kutengeneza pesa ndefu sana katika hiki ambacho ameweza kukitengeneza toka kule katika platform ya TikTok. Nafasi ya tatu tunaye mshikaji wa kuitwa Mr. UK ambaye naye ni miongoni mwa washikaji ambao wana idadi kubwa sana ya followers katika mtandao wa TikTok, ambaye mpaka sasa hivi amefanikiwa bana kufikisha zaidi ya followers 748,000. So ni namba kubwa sana hiyo hapo kule TikTok, na hii hapa imepelekea pia bana Mr. UK kuwa miongoni mwa washikaji ambao wanatengeneza mkwanja wao wa kutosha pia kupitia mtandao huu hapo wa TikTok, ambako pia amekuwa ni ambassador wa makampuni kadhaa, lakini pia Amekuwa akitumia platform nyingine kama YouTube kuweza kuweka content zake ambazo amekuwa akizitengeneza, na hii hapa alifanya kama alivyofanya Mr. Mwanya, yani unahama kutoka TikTok and then unaanza kutengeneza maudhui ambayo pia yanaweza yakauzika katika platform tofauti tofauti ambazo zinalipa mikwanja yake kwa wale ambao wanakuwa wanatengeneza maudhui kupitia mitandao hiyo hapo. Nafasi ya pili tunaye bidada wa kuitwa Mrs Energy ambaye katika hii hapa orodha anakuwa ni bidada peke yake ambaye pia ametumia platform hii hapa ya TikTok kuweza kutengeneza mkwanja wake mrefu sana, na katika mtandao wake wa TikTok ambako mpaka sasa hivi ana followers wanaofikia milioni 1.1. Amekuwa akitumia followers hao pia kuweza kutengeneza mkwanja mrefu sana, ambako pia alikuwa anashare clips ambazo zilikuwa zikimuonyesha akifanya challenge tofauti tofauti za nyimbo katika namna ya kudance na vitu kama hizo hapo. So washikaji wakawa wameweza kuona kile ambacho Mrs Energy anacho, that's why mpaka leo hii hapa amekuwa ni miongoni mwa wadada wachache sana ambao wanapata nafasi ya kuweza kushiriki katika video za muziki. Kwa mfano mpaka sasa hivi Mrs Energy katika huu hapa mwaka wa 2023 naweza nikasema ni miongoni mwa madansa wa kike ambao wamefanikiwa pia kuweza kuhusika katika video kubwa ambazo zinafanya poa sana katika mtandao wa YouTube. Na kutoka katika namna ambayo alikuwa anaitumia platform hii hapa kurefresh mind, lakini pia kuonyesha kipaji chake kwa jamii, imempa nafasi nzuri pia ya kuweza kuitwa kushiriki katika video kubwa kama nilizokusanua hapo mwanzo. So unaweza ukafanya hivi pia kwa wewe ambaye ni content creator ambaye unatamani pia kuyafikia baadhi ya mafanikio yako kwa kutumia platform hii hapa ya TikTok kama daraja la kukufikisha kule ambako unakuwa unataka, sana sana ukizingatia kwamba TikTok inakuwa ni miongoni mwa platform ambazo zinakuwa kwa kasi sana katika ulimwengu huu hapa wa kidigitali.
Haya, vuta bange, vuta.
On the top, nikiwa nazungumzia nafasi ya kwanza, tunaye mshikaji wa kuitwa Kicheche Sterling Makoti ambaye ni miongoni mwa washikaji ambao wana namba kubwa sana ya followers katika mtandao wa TikTok, ambapo mpaka sasa hivi Kicheche amefanikiwa kupata zaidi ya wafuasi milioni 1.1 hivi kama Mrs Energy. Lakini pia Kicheche nimemweka nafasi ya kwanza kwa sababu ni miongoni mwa washikaji ambao hazo zao zimekuwa zikionekana since way back huko ambako amekuwa akijitafuta katika namna ya kuhakikisha kwamba anazitumia platform tofauti tofauti za mitandao ya kijamii kuweza kujitengenezea kipato. Mr. Kicheche ameweza pia kumove kutoka katika mtandao huu hapa wa TikTok ambao kibongobongo haulipi direct na kuweza kuwekeza katika mitandao ambayo inalipa direct, kwa mfano mtandao kama YouTube ambako pia Kicheche ameamua kuhamishia makao yake kule ili kuweza kujitengenezea pesa ndefu. Na mpaka sasa hivi kibongobongo tukitaja miongoni mwa comedian ambao wanafanya vizuri, lakini pia comedian ambao wanaovuta mkwanja mrefu sana, basi Mr. Kicheche huwezi ukaacha kumzungumzia. Na hii hapa pia imempa nafasi ya kuweza kushiriki katika matamasha ama katika majukwaa tofauti tofauti ya uchekeshaji ndani na nje ya nchi, ambapo wiki kadhaa zilizopita alikuwa pia katika tour yake ya kuweza kuperform katika majukwaa tofauti tofauti nje ya mipaka ya Tanzania, nikiwa nazungumzia kule Kongo, lakini pia Rwanda na Burundi ambako amefanikiwa pia kutengeneza mkwanja mrefu sana. So neno langu moja kwa wewe ambaye unaitumia mitandao kama namna ambayo una refresh ama unafanya vitu vyako, unaweza pia ukageuza namna hiyo hapo na kuweza kujitengenezea mkwanja mrefu sana, licha ya kwamba baadhi ya platform kama TikTok na Facebook pamoja na Instagram hazilipi direct. Pia unaweza ukatafuta namna ambayo unaweza kuweka maudhui yako huko na ukajikuta unatengeneza pesa yako ndefu sana, hasa kwa hii mitandao ambayo inakuja kwa kasi sana. So nikusihi wewe ambaye bado hujasubscribe kufanya hivyo, lakini pia usisahau kulike video hii hapa na kushare kwa washikaji wengi waendelee kupata madini kama haya hapa kutoka hapa Swahili Quest.